Karibuni katika ibada hii takatifu, ibada ya kufunga ndoa kati ya Bwana Julius William Mote na Bi Winfrida Leuten Gandango. Tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali mketi. Anza ibada hii tutamtukuza Mungu kwa wimbo nambari ya 193. Wimbo nambari ya 193 fungu la kwanza hadi lile la tatu. Ndoa yetu nzima, simika Yesu, usiku na mchana, uweko kwetu. Leo
Ndoa yetu
Upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi tunapoendelea na ibada hii. Tusikilize neno la Mungu. Naomba tusimame. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili kuanzia 18 hadi 25. Mwanzo sura ya pili 18 hadi 25. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, amfanyie msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa msitu wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akamtwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Amen. Tuombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, uliyelihifadhi neno hilo toka kale na kale, leo hii tunapolisikia masikioni mwetu, tunaomba tusikie siri na baraka na miujiza ulioificha katika uumbaji wako wa ndoa. Kwa Yesu Kristo, e Bwana, neno hili likawe msingi wa wawili hawa ambao wanaenda kufunga ndoa yao. Amen. Tafadhali mketi. Julius na Winfrida, lakini kwa ajili ya wazazi wao na walezi wao ambao wameweza kuwatunza hata wamefikia hapa. Najua sio kwa uweza wao wala wenu, bali ni kwa uweza wa Mungu. Tumshukuru Mungu sana. Neno hili wapendwa, nimelisoma hapa, liliandikwa miaka elfu nyingi sana iliyopita, miaka maelfu iliyopita, na limeandikwa hapa kutukumbusha msingi, asili, umuhimu na uzuri wa ndoa kwa mwanadamu. Neno hili limepewa uzito wa juu sana katika habari zilizomo kwenye Biblia, kwa sababu hapa tunaona ni kitabu cha Mwanzo, alafu ni sura ya pili. Katika mambo yote ambayo yalikuwa yawekwe kwenye Biblia, hili la ndoa likaonekana lipewe uzito wa pili, yaani sura ya pili. Ndio kusema kwamba ndoa imepewa uzito mkubwa sana. Baada ya uumbaji ni ndoa. Mungu angeweza akaweka habari nyingine ya muhimu hapa. Sisi katika hali ya kawaida tunaona kwamba ni hatua ya maisha, ni sehemu ya kukua ya mwanadamu. Ni kweli, lakini ni zaidi ya hayo. Ndoa ni utumishi wa Mungu, ni chombo cha neema cha Mungu. Wakatoliki wanasema ndoa ni sakramenti. Sio kila kitu ni sakramenti. Sakramenti kwetu sisi Waluteri ziko mbili tu: sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya meza ya Bwana, tengwa na Mungu mwenyewe. Wenzetu kanisa la Katoliki wameongeza kidogo, ni pamoja na ndoa, wameipa hadhi ya kuwa sakramenti, kwa sababu Mungu ana kusudi, ana kazi maalum kupitia ndoa. Ana jambo lake analipitishia kwenye maisha ya wanandoa, na tunayo mifano mingi tangu kitabu cha Mwanzo, maisha ya Ibrahimu kwa mfano, alipopewa ahadi nyingi kubwa na Mungu, lakini muda wa zile ahadi kutimia kabisa ulichukua muda mrefu. Ibrahimu alijua ya kwamba zitatimizwa, lakini ameshazeeka yeye na mke wake. Akakaa akawaza, akaona mwanangu huyu ndoa yake lazima nijue iko imara, ili zile ahadi Mungu alizoniahidi ziangukie kwenye nyumba ambayo iko. Utaenda huku na huko tu, utaenda mahali nitakapokuelekea, nako ni upande wa mama yake. Kwa nini? Kwa sababu anataka mwanaye akioa ndoa isimchanganye, ndoa isimfanye apoteze maono na ahadi ambazo Mungu alikuwa amemwekea. Wapendwa, ndoa ina nguvu. Ndoa ina nguvu sana. Mimi naangalia wakati mwingine nashangaa kabisa. Watu wamefanya mambo makubwa ya kufikia mahitaji yao ya kimaisha. Wengine wamesoma vizuri mpaka walipotaka kufika wakafika. Wengine wameaminiwa na jamii, wakapewa nafasi za muhimu za kusimamia jamii, lakini ndoa zao zikawa ngumu kusimamia. Wengine wana Wana vipawa vizuri mno kikawashinda. Wengine wana ujuzi katika biashara, wanatengeneza faida kubwa, lakini ndoa ikawanyima raha. Kwa nini? Labda kuna sababu chache. Kwa mfano, katika neno hili tunaona ya kwanza, ili ndoa idumu, lazima tutambue ya kwamba ndoa ni mali ya Mungu mwenyewe. Ndoa ni asili kutoka kwa Mungu. Lazima tukiri na kushukuru Mungu atupaye ndoa. Waandishi na wasomaji wa vitabu wanafahamu mwandishi mahiri anayejua kuandika kitabu chake, ukurasa wa kwanza, shukrani kwa Mungu anayewapa ndoa hii. Ukurasa huo ujae sifa na shukrani kwa Mungu na ahadi yenu ya kuendelea kumwamini na kumpenda na kumtumikia. Mwanze ndoa yenu mkijua ya kwamba bila Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Biblia inasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Na kuwaonyesha ndoa ni mzigo, ndoa ni doa, ndoa ni ndoana, ndoa ni kifungo. Atawapa tafsiri mbaya mapema ili mkinai na kutokumtegemea Mungu. Mkataeni kwa kuishi maisha ya ibada, maisha ya maombi, maisha ya kumwomba Mungu msamaha na rehema na baraka yake. Si vema huyo mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwani wazo la ndoa lilianzishwa na Mungu mwenyewe, tena lilianzisha bila mapungufu. Ndio maana anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na mikono ya Mungu haikosei. Mikono ya Mungu haikosei kuumba. Anaposema msaidizi na wa kufanana, atasema atafanya hivyo na ni hivyo. Ili wakati wote kutufanya tuhesabu tofauti na tuzione tofauti kama silaha badala ya kuwa fursa. Bwana apewe sifa. Tukimcha Mungu tutaona maono mengi ya uzuri wa ndoa tuliyopewa na Mungu. Lakini jambo la pili la upekee wa ndoa, mstari wa 19, kabla Mungu hajamfanyiza huyo mtu msaidizi, tunaona kundi la viumbe wengine pale, wanyama wa msituni, ndege wa angani, samaki wa baharini, kwa majina yao na kwa majeshi yake. Na hao wanaletwa karibu na binadamu wa kwanza. Mungu akipima uhusiano wa huyo mwanadamu na hivyo viumbe, aone vinaugusaje moyo wake, kwa sababu alichokiahidi kitaugusa moyo wake kuliko viumbe vingine vyote, lakini hakileti kwanza, anasubiri. Alafu kila mara wanaitikia hapana, hapana, ni njaa hapana, ni utajiri hapana, ni anasa hapana, ni majumba hapana. Hapa ni kama anaimba pambio hilo, kama ndege wa angani wataugusa sana moyo wa Adamu, hapana. Samaki wa baharini kwa majina yao na jamii zao nyingi, hapana. Wanyama juu ya nchi, hapana. Wote anawapa majina na wote anawaachilia waendelee na safari zao, na yeye anabaki mpweke. Hii ni sayansi ya ajabu sana, kwa sababu ni kama anatiwa hamu ya kusubiri kile alichoahidiwa, lakini pia ni kama anatiwa ufahamu ya kukiheshimu kile alichoahidiwa na kukipenda, kwa Sababu hakuna cha kufanania. Na ndipo sasa Mungu anamuumbia kile alichomwahidi. Na anapokileta mbele yake, anapomleta mbele yake, hampi jina na kuzubaa na kumwambia aendelea na safari. Anamhagi, anamshika mkono, anamwaga Mungu. Badala ya kukiaga kile alicholetewa, anamwaga Mungu. Anamwambia sasa ni mfupa katika mfupa na nyama katika nyama. Bwana Mungu, tunaondoka sasa. Ndio anamwambia atamwacha baba yake na mama yake. Sijui aliyemwambia kuna mama ni nani wakati huu, ni Sagodi yuko pale. Wasomaji wa Biblia tuliache kwanza, tutajifunza wakati mwingine. Anamwambia atamwacha baba yake na mama yake, wanafanya nini? Wanaambatana. Ile desire, lile hitaji, ile hamu. Mungu hakosei. Anapokupa mwenzi wako hakosei. Labda macho yako yakosei au yatiwe shaka. Maana ndio kazi za shetani, kubadilisha kile kizuri anachotupa Mungu. Kwa hiyo Mungu alijipa jukumu la kumleta anayefaa. Lakini haya mambo ni ya kiroho. Na siku hizi inasema mabibi harusi na mabwana harusi, mlio kwenye ndoa au mnaojiandaa, kama kuna upako tunaohitaji kuomba ni upako wa ndoa, kibali cha ndoa, furaha, faida, raha na baraka iliyofichwa katika ndoa ifunuliwe kwetu. Unajua kwa nini Mungu hakuwaambia wana wa Israeli wachote mana ya kesho na kesho kutwa? Kwa nini hakuwaletea mana ambayo haichakai? Akaletea ambayo ni fresh, kila siku lazima wale wamalize, kesho wachukue nyingine, ili wamtegemee, ili wale kitu fresh, ili wasije wakachomekewa wakapewa feki. Kwa mfano siku hizi nasikia kuna mchele wa feki, eh? Kuna mchele feki. Sijui kama ni kweli, mimi sijathibitisha. Kwa hiyo na ndoa uzuri wake na raha yake unahitaji mafunuo kila siku. Mungu akufunulie uzuri wa mwenzi wako. Mungu akufunulie namna ya kuenenda mbele ya mwenzi wako. Mungu akuondolee giza la chuki na faraka na roho nzito dhidi ya mwenzi wako. Hayo ni mambo ya kiroho. Rafiki mmoja baada ya kuokoka miaka mingi na akawa mtumishi, alisema jambo la ajabu sana. Alitoa ushuhuda akasema, wakati nikiwa naishi kwenye ulevi, nikitoka huko kunywa, nikirudi nyumbani nikimwangalia mke wangu naona kama paka mbaya. Simuoni mke, naona sura ya paka. Ndivyo alivyoonyeshwa na shetani akiwa maisha ya duniani hapa. Shetani alimwekea kiambaza, alimbadilishia picha. Siku hizi kuna artificial intelligence, eh? AI. Watu wanaweza wakachukua kichwa changu wakakipachika wanakotaka nikaonekana ni mimi, lakini sio mimi. Shetani anaweza akakuchomekea ukaona mwenzi wako hana maana, hafai. Ndio maana ndoa ni jambo la kiroho. Wana wa dunia wanajua, wana wa miungu wanajua. Katika imani zingine huko kuna Mungu wa mapenzi, wanatoa sadaka maalum kwa ajili yake na wanafanya maombi mbele yake ili awape nguvu ya kupendwa na kupenda. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni jambo la kiroho. Ili tufurahie ndoa zetu, lazima maisha yetu ya kiroho Maisha yetu ya mahusiano kati ya sisi na Kristo yaimarike sana. Biblia Agano Jipya inatuelekeza ya kwamba sisi ni mfano wa Kristo na kanisa. Ndoa ni mfano mtakatifu kwa ajili ya Mungu na kanisa lake. Ni taasisi ya kiroho. Mungu alipomtuma Yesu Kristo hapa duniani, alimtanguliza malaika aliyeleta ujumbe kwamba mtoto atazaliwa kiumbe. Na mtoto huyo alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hata hivyo, pamoja na kwamba aliingia kwenye tumbo la Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, bado Mungu alitaka huyo mtoto akizaliwa awe na baba, alelewe na baba. Ndio maana Mungu alimzuia Yusufu asimwache Mariamu. Alijua si baba yake yule mtoto, lakini alijua ya kwamba ni muhimu Yesu awe na mtoto na baba yake, azaliwe katika ndoa. Tusiichezee, tusidharau. Biblia inapotuambia iheshimiwe na watu wote, tuilinde, tuiheshimu. Na sisi peke yetu hatuwezi pasipo msaada wa Mungu. Si mahali pa semina katika ibada hii. Semina walishapatiwa hawa, lakini nawasihi muendelee kujifunza. Mimi naona mambo ya ajabu sana katika wakati wetu. Katika wakati huu wetu dunia imekuwa ndogo sana, imekuwa kijiji, kwa sababu ya teknolojia ya mawasiliano kurahisisha sana. Habari za hapa zinasikika upande mwingine wa dunia ndani ya dakika au live hapo hapo, na hivyo imefanya dunia imekuwa ndogo. Taarifa za dunia ziko kwenye kiganja chetu. Sasa nilifikiri hiyo dunia kuwa kijiji ingerahisisha, ingefanya watu wawe huru, lakini badala yake dunia inavyozidi kuwa ndogo ndivyo watu wanavyozidi kuishi kwa mashaka na hofu, kwa hofu na mashaka. Kadiri dunia inavyokuwa ndogo ndio watu wanavyohisi kukosa usalama, kukosa kusitirika. Yaani kuta zinazidi kuondolewa, pa kujisitiri panazidi kuwa padogo sana. Na hapo maana yake nini? Anayebaki kuwa msitiri wako ni yule unayeambatana naye, na yeye asipofanyika kuwa msitiri wako, basi maisha yako yanaharibika kabisa. Mmoja ahifadhi heshima ya mwenzake, mmoja ahifadhi aibu ya mwenzake, asiruhusu mwenzake kuaibika, kudhalilika, kwa sababu amekosa mtu wa kumfunika, kumficha, kumtia moyo, kumsaidia, kumbembeleza, kumtia nguvu, kumhamasisha, kumwinua moyo, kumfanya awe mtu mbele ya wengine. Katika falsafa za Kiafrika tunasema mtu ni watu, sio? Mtu ni watu. Ili uwe mtu lazima kuwe na watu. Ili uwe mtu lazima kuwe na mtu anayekufanya uwe mtu mbele ya watu. Na zaidi katika Kristo Yesu. Yale maneno mtayasema muda si mrefu sasa. Utaulizwa utampenda, utamtunza, utamheshimu, utamtumikia. Yale ni maneno ya kusitiriana. Msiende kulipwana. Sijui mlikaa uchumba muda gani, labda hamkufahamiana sana kwa ndani, lakini sasa hakuna namna, mtafahamiana. Kadiri mtakavyoendelea kuishi, mtaanza kufahamiana na kuzoeana na kufahamiana na kuzoeana. Msitumie hiyo nafasi kudhalilishana.
Tumieni hiyo nafasi kusitiriana na kuheshimiana na kutiana moyo. Mnaoana ninyi si malaika, ninyi ni binadamu. Mnaoana hata kama mmeokoka, bado mko katika nyama na mfupa na ya kukutana nayo, lakini yageuzeni kuwa rasilimali ya mapenzi yenu. Waswahili wanasema akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa hiyo dhiki zitokanazo na madhaifu ya mwenzi wako zitumie kama fursa ya kumpenda, kumsaidia na kumwezesha yale anayoshindwa. Ndipo hataacha kukupenda, maana si kila mmoja atakuwa tayari kufanya jambo hilo isipokuwa wewe, wewe uliyejitolea. Maana anasema wote walikuwa uchi, hakuna aliyeona aibu, kwa sababu waliheshimiana, walisitiriana, walifahamiana. Hakuna aliyemshangaa mwenzake. Kila mmoja alijiona yeye ni mwenzake na mwenzake ni yeye. Kipimo hicho mnaanza nacho leo hapa mtakapotamka hapa, na Mungu atakuwa shahidi. Kiendelezeni kwa maombi. Amen. Mahali ni pa
Ndugu
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msogee mbele kidogo, harusi, wasimamizi nyuma yenu kidogo. Wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya usharika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka kwa Mungu. Sisi tunaombea ili Mungu mwenye enzi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana, kusikilizana siku zenu zote. Tuombe. Mungu mwenye enzi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Julius William Mote na Bi Winfrida Leoten Kandanga, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako. Wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha. Sikilizeni jinsi Kristo anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kuheshimiana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyomsamehe ninyi, ninyi naye sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Ya Usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu. Je, wewe Julius Mote unakubaliana kutaka kuoana na huyu Winfrida Ngandango kuwa mke wako, mkae pamoja kama mlivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Je, wewe Winfrida Ngandango unakubali na kutaka kuoana na huyu Julius Mote awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa?
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Julius na Bi Winfrida, na ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote kwa usharika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kweli kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Amen. Zibariki pete hizi na kuzitakasa ziwe alama na ukumbusho wa ahadi ya ndoa yao ya kuwa waaminifu katika ndoa hii mpaka kufa. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Julius, pete hii ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako na pete hii alama kwako ya kuwa mwaminifu mpaka kufa. Pokea umvishe Winfrida.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Winfrida, pete hii iwe ukumbusho na alama ya ndoa yako, na pete hii iwe kwako kuwa mwaminifu mpaka kufa. Pokea umvishe Julius.
Pokea pete hii iwe alama ya ukumbusho ahadi ya ndoa mpaka kufa.
Wapendwa Julius na Winfrida, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu.
Mimi Julius William Mote nakubali na kuweka ahadi ya kuoana na wewe Winfrida Leuten Ngandango kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Mimi Winfrida Leuten Ngandango nakubali kuweka ahadi ya kuoana na wewe Julius William Mote kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe Ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha tangu leo hii. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu.
Na sasa nauliza ninyi wadhamini, mnakubali kuwasaidia wawili katika ndoa ya Kikristo? Kama ndivyo mseme ndivyo. Mungu atusaidie.
Ndivyo Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie.
Amen. Julius William Mote na WINFRIDA Leuten Ngandango, kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umeunganisha Bwana Julius Mote na Bi WINFRIDA Ngandango katika ndoa takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi wafahamishe huduma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Baba, utulinde sisi sote shirika, ili tuishi kwa imani na kumtii mwana wako Yesu Kristo. Uzibariki nyumba zetu ziwe mahali ambapo wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Tusikie kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Mungu awabariki. Washirika mnaweza kuketi. Haleluya. Hii kwa nini wao wanageukaga hivyo? Imeandikwa wapi kwani? Pale ubavu ulipotoka. Haya, mshikane mkono basi bwana. Jamani, waleteni kwenu sasa wanandoa, bwana na bibi nani? Haya, napenda kuwatambulisha hawa, na sasa wanaposogea kuweka saini zao pale, taomba tutoe shukrani zetu za kumshukuru Mungu na kuendelea na maombi kwa ajili ya ndoa zetu zilizo tayari na wale wanaojiandaa kuingia. Mtolee Mungu neno la maombi na shukrani kwa namna yoyote unayojisikia kupitia ibada hii.
Baraka nyingi unazotupa katika maisha haya. Hata sasa umetubariki kwa kumuunganisha Bwana Julius na Bi WINFRIDA katika ndoa takatifu. Tunakuomba uwabariki, wafanye kuwa ndoa za mfano zilizojaa baraka na ushindi katika maisha haya. Tunakuomba ubariki na matoleo haya na sala na dua za watoto wako walioambatanisha na maombi haya zifike kwako, si kwa ajili ya fedha na dhahabu, bali kwa ajili ya mioyo na roho zetu tunazozimimina mbele zako. Ibariki kanisa lako lizidi kuwa na shuhuda kwa ajili ya wengi wanaofunga ndoa na kuishi maisha ya ushuhuda. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkae kwa sala ya kimya, maharusi mtamshukuru Mungu na mkiwa mmesimama. Amen. Tumefika mwisho wa ibada hii. Kabla hatujafunga ndoa hii inatolewa na kanisa, ni moja kwa ajili yenu wote wawili. Hii pia inatolewa na serikali, kila mmoja na hati yake kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kisheria. Asante sana. Sasa mwageukie washarika, penda kuwaonyesha, naweza kuwaonyesha kama rasmi.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni wako, na sasa ninasema wewe ni sasa ninasema wewe uliyependeza, wewe
Wazazi wa maharusi wawili wawili, wazazi wa bi harusi au walezi wawili wawili, mpange wawili wawili nyuma, wanaanza wawili wawili, ndio tunajiandaa kutoka wawili wawili. Wasimamizi kaeni nyuma ya maharusi.
Mahali nimefika,